Lakini kwa nini sisi twadharau au twajisahau tuseme ili jambo la kuomba dua? Mara nyingi twajisahau, na sisi twamuhitajia Allah kila wakati. Ya ayuha nnasu antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Enyi watu, nyinyi ni mafakiri, ni wahitaji kwa Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah ndiye mkwasi msifiwa. Ni kama kutuambia kwa vile nyinyi ni mafakiri na mimi ni mkwasi msifiwa na kila mnachokihitajia, njoni muniombe niwape. Bali akawaita haswa, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawaitikia. Wachana na wale wanaokuambia kuwa ukiomba wewe una madhambi, wewe ukiomba wewe hukubaliwi wewe dua yako. Shamwona yule khurafi mmoja sema, nani hapa atasema hajatezewa na shetani hapa? Kwa hiyo utamwomba vipi Allah wewe ukubaliwe? Wacha sisi, Ibilisi anaomba na akapewa. Rabbi anzirni ila yaumi yub'athun qala innaka minal munzirin. Na yeye ni Iblisi. Salala, wewe utakuwa muovu kiasi ushamshinda Iblisi wewe. Mbona mwavunja watu moyo katika kuomba dua? Yaani dua mpaka iombwe kupitia mabwana fulani. Isipopitia hawa mabwana fulani basi ile dua haikubaliwi. Uffil lakum, kaeni na huo ubwana wenu na tutamuomba Allah na atatukubalia maombi yetu. We nani wewe? Ati wali sijui nani. Huo wali ni wali wake yeye, kama alikuwa wali kweli basi. Kama alikuwa wali kweli, Allahu a'lam. Ukisikia visa vyao vya ajabu ajabu, we angalia kama yule Misri afanyiwaye ziara kwa mwaka na watu kwa mamilioni wenda, Ahmad al-Badawi, nenda kasome tarjama yake utashika kichwa hivi. Kana la yusalli min karamatihi kana la yusalli qat, katika karama zake alikuwa haswali. Nitumia neno hapa nitaonekana natukana watu, lakini wacha nilitumie tu, siwe mpumbavu tu. Yaani wewe utasemaje katika karama za mtu alikuwa haswali? Hii ni karama hii. Yaani mtu asifiwa kuwa alikuwa haswali, alikuwa akikaa juu ya nyumba apiga kelele tu kwenye nyumba, yule alikuwa mwenda wazimu. Hanyi mmeketi aenda kuombwa pasi na Allah, wakati Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula al-ghani asema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ndiye alituambia bana niombeni, bali kufikia kusema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Haya maneno ya Allah. Bali washirikina wanaomshirikisha Allah, Allah awakubalia maombi yao wanapomtakasia maombi yao Allah. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Hawa washirikina wanapomuomba Allah wakipatwa na shida kabisa wasahau wote. Wa idha massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, wote wapotea wale mnaoomba pasi na Allah, abakia mmoja tu ndio mnayemuomba. Falamma najakum ila albarri a'radtum, akishawakubalia maombi yao akawaokoa akawafikisha nchi kavu, warudi katika ushirikina wao. Sasa ikiwa mshirikina huyu na akiwa na ikhlas katika dua, Allah amtakabalia dua yake. Subhanaka ma akramak. Kisha huyu Allah anayesifika na sifa nzuri njema kama hizi, aja mtu avunja watu moyo bana, anamwambia akwambia wewe hata ukaomba ukubaliwi dua yako. Nani ankwambia maneno? Nasallallahu alafiyata wassalam.